I never loved somebody like this.
Sijawahi kumpenda mwanaume yoyote kama ninavyompenda huyu, na ninaweza nikasema kwamba haya mapenzi yanaweza kuniua kabisa.
I say, this love will kill me. Because my daughter say, hey mom,
Kwa sababu hata binti yangu huwa anasema, he mama, utakuwa kichaa sasa, maana sio kwa kumpenda huko huyo kijana mdogo. Lakini mimi huwa ninamwambia, na huenda yataniua kabisa.
Mimi nampenda mami, nampenda sana. She's my mentor, she's my mami. Vile wengi mnasema ni mamangu, na pia ni my girlfriend, na pia ni my sweetheart. Nampenda sana yani, nampenda sana.
Unahisi kipi kinaweza kumtokea mwanaume wa miaka 31 tu ambaye kwenye waleti yake ana shilingi 300 tu za Kenya kutaka kujiingiza kwenye swala la mapenzi na bibi wa kizungu?
Mimi niliamua nikampenda na roho yangu. Sikutaka kuangalia age na sikutaka kuangalia pesa.
Ngoja tuingie ndani kabisa ya hadithi ya mapenzi kati ya Frank na Ilona, mwanamke mwenye umri wa miaka 55 kutokea Jamhuri ya Czech aliyebadilisha maisha yake.
when he come to, I start laughing because I think he's very, very big.
Alipokuja kwangu nikaanza kucheka kwa sababu nilidhani yeye ni mkubwa sana, lakini sio mkubwa. Na yeye akawa anafikiria hivyo hivyo juu yangu.
Not big.
Alikuwa akidhani kwamba mimi ni mrefu, lakini hapana, mimi ni mfupi sana.
And he think about me, I'm very, very big also.
Hakuwa na pesa wala plani yoyote ya maisha, na Ilona alikuwepo kwa ajili ya kumsaidia.
When he come, I hug him, he hug me.
Alipokuja nilimkumbatia na yeye akanikumbatia, na baada ya yeye kunikumbatia tu nikawa najihisi kama vile tumekaa pamoja kwa miaka 10.
I feel like I with him 10 years. So like we are together a long time.
Mapenzi yao yalianza kwa kasi mno, mara kushuka, kupanda na hata kufikia steji ya kutofautiana na kupelekea ukimya utawale chumbani. Hadithi yao ina mambo mengi sana na sidhani kama utapata sehemu ya kuskipu endapo utaifuatilia kwa umakini.
This is waiting for 3 years.
Si hadithi tu ya mapenzi, bali pia itajenga imani yako na kupelekea mabadiliko ambayo huenda ingekuwa ni ngumu sana kuyaona kwenye maisha yako.
My name is Ilona. I'm from Czech Republic,
Jina langu ni Ilona, ninatokea Jamhuri ya Czech, katika mji mdogo unaitwa Bohemia.
from small town in like Bohemia.
Bohemia ni magharibi mwa nchi.
So it's this Bohemia. And I am young.
Mimi ni mdogo na nina uhakika ni mdogo.
Sure I am.
Nikiwa chumbani naweza nikasema kama vile nina miaka 20, lakini umri wangu halisi nina miaka 55.
But exactly 55. I have 2 kids.
Nina watoto wawili, msichana mmoja na mvulana mmoja.
One
Msichana yupo vizuri na ninaongea naye kama kawaida, lakini mwanaume, yani mtoto wangu wa kiume, hataki kabisa kuongea na mimi kwa sababu nilihamia Afrika.
but them is good.
Anataka nikakae na wajukuu ambao ni watoto wao na wapo 10, kwa sababu mke wake, wazazi wake walifariki, kwa hiyo huko hawana bibi.
I don't want to live because I love to Africa. They want to be like grandma for 10 kids.
So kwa kule hawana mtu ambaye anaweza kukaa na watoto wao kama bibi, na walinisubiri sana.
Because her wife, her parents died, so they don't have grandma.
Ila kwa upande wangu, baada ya talaka nikataka kuishi maisha yangu kwa uhuru, na niliwaambia wazi kabisa kuwa unajua, nyinyi ni watu wazima sasa, nimewapa muda wangu na kuishi na nyinyi miaka 32 yote ya maisha yangu.
So they told me that I want to, when I divorce, I want to live my life. I said to them, you know, you are adult.
Unataka nini zaidi kutoka kwangu? Miaka 32 inatosha kabisa kukaa na nyinyi.
I give you 32 years. What do you want from me? 32 years. So it's finished. I want to live my life. My daughter understand, but my son don't understand me.
Binti yangu alinielewa, lakini mwanangu wa kiume hakutaka kunielewa kabisa.
He don't with me, but okay.
Hataki kuongea na mimi, lakini sawa tu, hamna shida.
One day he come maybe.
Huenda siku moja atakuja kunielewa na kuniomba msamaha. Maybe, lakini sidhani.
My name is Franklin Balanga Egadwa.
Jina langu ni Franklin Malanga Egwada. Nina umri wa miaka 31. Nilizaliwa magharibi mwa Kenya katika sehemu inayoitwa Nangili Likuyani. Hapo ndipo nilipokulia, ingawa wazazi wangu asili yao walitokea Vihiga. Maisha hayakuwa rahisi hata kidogo, lakini ukiumba mwanaume, mapambano ni lazima, huwezi kuyaepuka. Nilimaliza shule ya msingi Soisambu Primary huko Likuyani, na baadaye nikaenda St. Augustine Sekondari. Kwa bahati mbaya, nililazimika kuacha shule nilipokuwa form 3. Sababu kubwa ni kwamba hatukuweza kulipa ada ya shule. Baada ya wazazi wangu kutengana, hakukuwa na mtu aliyebaki kunisapoti juu ya elimu yangu. Nililazimika kuanza kuishi kwa kujitegemea mwenyewe. Hivyo basi, mwaka 2014 niliondoka nyumbani na kuhamia Diani. Sikuwa na chochote kabisa, lakini babu yangu alinichukua akanifundisha ufundi seremala, yani niwe kapenta. Hatimaye nilikutana na marafiki wapya na mwisho wa siku nikahamia kwenye kazi ya kuoka mikate, na nilifanya kazi kwa bidii sana. Nilikuwa nikimshukuru Mungu kwa kila kitu nilichokuwa nikikipata, haijalishi kilikuwa ni kikubwa kiasi gani au kidogo kiasi gani, lakini nilipokuwa napata tu basi ni lazima nipige goti na kumshukuru Mungu, na nikikosa kabisa Najipa moyo mwenyewe na kusema kesho pia ni siku, nitapata. Nimeishi Mombasa kwa miaka 15 iliyopita. Hivi karibuni tu nilikuwa nikifanya kazi kama mwalimu wa kuoka mikate pale Marianist Technical Institute. Baadaye niliendelea kuoka mikate katika supermarket ya Naivas. Hatimaye rafiki yangu mmoja hivi aliniingiza kwenye NGO ilikuwa ikishughulikia masuala ya kuchimba visima. Nilifanya kazi hiyo kuanzia mwaka 2019 hadi 2024. Kipi kilipelekea mpaka ikafikia hatua ya talaka? Hiyo ndoa ilikuwaje?
I think it's 15 years it was good.
Miaka 15 ya mwanzo ilikuwa ni ndoa nzuri sana. Lakini tulipoanza kujenga nyumba tu na kuimaliza ndipo matatizo yalipoanzia. Yaani kiufupi, tulipoanza kujenga tu matatizo ndiyo yakaanza.
Problem, problem, problem.
Tulijenga nyumba mimi na mume wangu, then dada yangu na mimi tukajenga nyumba pia. Baada ya miaka 5 mume wangu akaiuza ile nyumba. Tukajenga tena nyumba nyingine, na baada ya miaka 5 mingine aliamua kuuza tena nyumba hiyo. Mimi nilijenga nyumba 3 na garden 3, yaani ni upuuzi sana.
And 5 years. This my husband sold his house.
Unajenga nyumba alafu unaiuza. Na ndio maana mwisho wa siku nikasema siwezi kuishi kama hivi. Leo kuishi hapa, kesho pale, bila sababu zozote za msingi. Miaka 5 hapa, miaka 5 pale. Yaani ikawa kama vile tunafanya comedy. Mimi nilitaka kuishi pale kwa ajili ya familia yangu, lakini familia yangu ipo ndani ya moyo wangu siku zote. Unajua siku zote mtaka yote kwa pupa huwa anakosa yote. Kwa hiyo aliuza zile nyumba tulizojenga, na kila tu alipokuwa anauza basi huwa alikuwa anaenda nchi za kigeni kwenda kula bata.
I want to keep my family to my heart, but
Kila nyumba ilikuwa ni kubwa sana, yani ilikuwa inatosha watu wengi kuishi ndani. Ilikuwa ina mandhari nzuri, na mimi nilikuwa nikiendelea kutengeneza garden. Nikaona mbona huyu mwanaume hana muda kwa ajili yangu, muda wote amekuwa akitembelea tu nchi za kigeni na yeye ni mume wangu.
so he sold his last house.
Kwa hiyo nikasema nataka talaka, kisha nikaanza kukimbilia Afrika.
He sell. He go to foreign. Like this building is big, a lot of people inside. It's nice terrace. I make again garden, garden, garden. I see he don't have time for me. This is my husband, so I want to divorce, and then I start run to Africa.
Maisha yalikuwaje baada ya talaka? Mambo yaliendaje baada ya kufika Afrika?
And I find on Facebook somebody write me, start write me, and hi, how are you, blah, blah, blah.
Kuna mtu kupitia Facebook alianza kuniandikia akisema hi, how are you na mambo mengine kama hayo.
This is write me English.
Basi nikaanza kuchati naye, lakini yeye alikuwa akiniandikia kwa Kiingereza na mimi kwa wakati huo sikuwa naelewa Kiingereza. Nikasema nitafanyaje sasa? Baada ya hapo nikachukua zile meseji zake nikaziweka kwenye Google Translator, yani tafsiri, alafu ndio nielewe.
I find this Nigerian boy.
Baada ya hapo nikagundua kwamba alikuwa ni kijana kutokea Nigeria na ni mpambanaji.
I want to come to Africa.
Hivyo nikataka kuja Afrika. Nikaona huyo mwanaume atakuwa ni msaada kwangu, kwa sababu kwenye akili yangu nilikuwa nimeshataka talaka kwa mume wangu.
He helped me, like,
Nikasema nikija Afrika basi nitakuwa na mwenyeji. Lakini yeye mara nyingi alikuwa akiniombaomba tu msaada muda wote, mara oh, tafadhali nisaidie, nisaidie.
me, help me, help me. So I helped him, help him. So he want to bring me to Nigeria.
Na mimi niliendelea kumsaidia siku zote, na akaniambia ni bora niende Nigeria maana ni nchi nzuri.
I go with my ex-husband. He take me because I don't know here alone shop on.
Alisema inabidi nifuatilie visa ili niweze kwenda. Nilienda na mume wangu ambaye nimeshaachana naye. Alinichukua kwa sababu sikuwa mtu wa kutoka nyumbani peke yangu. Mara nyingi nimekuwa nikikaa ndani tu. Basi mume wangu alinichukua na kwenda kufanya shopping, kisha akanichukua kwenda ubalozini kwa ajili ya visa. Yeye ndiye ambaye alinipeleka na kunisaidia kufuatilia masuala ya visa. Lakini cha ajabu, mtu ambaye amenisaidia kupata hizo document mwisho wa siku akazichana. Sasa sijui alijua kwamba nakuja Afrika kukutana na mwanaume au vipi, lakini nililia sana. Nikasema hii sio sawa kabisa. Mungu alitaka kunipeleka Afrika na sijui kwa nini nilikuwa nikihisi hivyo ndani ya moyo wangu. Basi tulirudi nyumbani huku mimi nikilia sana. Nilipofika pale nyumbani, nilisimama dirishani nikawa ninasema, hapana Mungu, kama unataka niende Afrika, fanya jambo juu ya hili ili niweze kuamini kama ni kweli.
I want to believe it's true. And why I make everything for zero.
Wakati huo nikiwa dirishani nimesimama, akaja mwanamke mmoja hivi mwenye watoto, na muda huo huo nilikuwa nikilia tu huku nikiwa nimefunga macho yangu. Na baada tu ya kufungua macho yangu nikamuona mwanamke mzungu akiwa na watoto weusi. Yule mtoto mdogo alikuwa akiniangalia sana, akanisalimia.
Hi, auntie.
Nikampa vitu vya kuchezea pale, nikasema huu ni mpango wa Mungu kabisa. Nikasema ni kweli kabisa Mungu anataka niende Afrika.
This is from God. It's true, I need to go to Africa. So
Kwa hiyo nilitoka pale nikaenda kufanya mchakato tena wa visa.
I make again.
Na hiyo visa ilikuwa ni ya Ghana kwa sababu huyo mwanaume alitaka nikutane naye Ghana.
He go, I give him money for Ghana.
Nikamtumia pesa, akaenda Ghana ili tuweze kukutana pale Ghana.
He say, I make for you visa.
Akasema nimekuombea visa. Nikamwambia sawa, vizuri sana. Nilimtumia pesa kwa ajili ya tiketi ya ndege, pesa kwa ajili ya visa na kila kitu yani.
Send him money, ticket, flight ticket, for visa, for everything. He sent me visa.
Akanitumia visa, nikaitazama ile visa, nikasema ase, haya mambo ya visa ni ya kipumbavu sana. Maana mwanzoni sikuwahi kuona visa kama hiyo. Nikaenda Google kusearch ili kuona visa inafanania vipi, maana alionitumia ilikuwa iko tofauti sana na ambayo naijua mimi. Nikachukua picha ya ile visa, nikawasiliana na ubalozi wa Ghana nchini kwangu, nikawaambia nina shida hii na hii. Niliandika maelezo maana sikuweza kuongea Kiingereza.
I write because I don't speak English. So,
Wakanijibu wakaniambia kwamba hiyo visa ni fake. Wakaniuliza nani amekupa hii visa? Nikamwambia ni mtu fulani hivi kutokea Nigeria. Wakanijibu wakaniambia, madam, nenda kituo cha polisi faster. Nilienda kituo cha polisi nikawaelezea kila kitu, lakini kiukweli nilikuwa nataka kwenda Afrika. Nikasema sawa basi, nikamripoti yule mwanaume, lakini haikusaidia kitu.
I find like, I say, I delete him, block, I block him everywhere.
Kwa hiyo nikafikia uamuzi wa kumblock yule mwanaume kila sehemu, yani mpaka kwenye mitandao yangu ya kijamii. Nikakaa kwa muda, lakini akaja kunipigia simu kwa kutumia namba nyingine. Nikasema nitafanyaje sasa? Nikamblock tena. Nikasema sawa, amenitafuta tena. Lakini cha ajabu nikalainika, nikaanza kumtumia pesa tena, tena na tena.
I think he
Na nahisi alikuwa akitumia uchawi yule jamaa ili kuweza kunicontrol, kwa sababu kuna siku alinipigia simu sana.
so because I wake up
Nikaamka nikachukua simu nikamuuliza shida nini?
like I wake up what is wrong?
Umeniamsha alafu unaniambia unaomba msaada.
Why not sleep? Why you not sleep?
Nikamwambia mbona ni msumbufu sana wewe?
Me, I make you security.
Kwa nini haulali? Una kazi ya kupigapiga simu tu. Unadhani mimi ni mlinzi kusema kwamba nitakuwa macho muda wote?
How? You are in Nigeria, I'm in my country.
Wewe upo Nigeria, mimi nipo nchini kwangu.
How you make
Kwa nini unanifanya kama mlinzi? Nikarudi tena kulala, lakini baada ya masaa mawili akanipigia tena simu, akawa ananiambia mambo yake. Sasa nilikuwa na stress sana.
How you know I am up?
Nikamuuliza kwa nini haujalala?
Crazy. Why you not sleep? He say, please help me, help me, help me.
Akawa anasema samahani sana, naomba unisaidie, nahitaji hiki, nahitaji hiki, mara hiki, mara baba amekufa, bibi amekufa.
I need this, I need this. Daddy died, daddy died, grandma died. I
Kwa mara nyingine tena nikamtumia pesa. Aisee, nilikuwa nikijiona mpumbavu sana kwa kweli.
have friend in Kenya.
Na Kenya kulikuwa na rafiki yangu mmoja hivi wa kike, yeye ni mishonari hapa Kenya.
I ask, maybe I go
Nikamuuliza ninaweza kuja Kenya? Akaniambia sawa.
say, okay.
So nikaomba visa ya Kenya. Sasa aliniahidi kukutana naye hapa hapa Kenya. Nikaja Kenya na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
I make this
Yaani kiukweli nilikuwa ni kama chizi, maana nilisafiri kuja hapa kipindi cha corona.
meeting to in Kenya. I come in to Kenya this first time. And this was so crazy because when I go, this was COVID-19. I go on this.
Nikaenda kufanyiwa vipimo na ninashukuru Mungu majibu yalikuwa ni mazuri. Nikajawa na furaha sana, maana nilijua kuwa lazima nije Afrika.
I go to Africa, really.
Lakini nilipoenda kumtembelea kijana wangu akaanza kunichukia, na sababu kubwa ni juu ya mpango wangu wa kuja Afrika, kwa sababu tu ya yule mwanaume mpuuzi.
He started hate me because, you know, I go to Africa because this stupid man.
Na alikuwa akiumwa corona. Nikamwambia nimekuja kukuaga kwa sababu mimi natarajia kusafiri kesho naelekea Afrika. Alifungua vioo tu na kuniambia sawa, kwa heri mama, enjoy maisha yako.
Traveling tomorrow. He only opened window, he say, okay, bye. You enjoy your life. So he stopped speak with me and I go.
Kwa hiyo akaacha kuongea na mimi kabisa.
Then I go to
Basi nilimwacha nikaenda kwenye taksi, ilikuwa usiku sana, moja kwa moja mpaka kituoni.
at night
Nikachukua basi moja kuelekea Vienna kwa sababu tiketi yangu ilikuwa ni ya kutokea Vienna mpaka Kenya.
I give bus. I go to Kenya, to Vienna.
Kulikuwa na meseji zilizokuwa zinaingia na kusema kwamba muda wangu wa kuondoka sio saa 12:30 asubuhi, muda wangu ni saa 2:30 asubuhi. Ile meseji ilikuwa ikiingia mara kwa mara, hivyo nikaandaa kila kitu nikaenda kusubiri sasa.
They come in to my, give me message to my mobile.
Lakini sasa nikawa sioni ndege yangu.
It's not flight not going at 6:30, 8:30.
Hakuna mtu aliyetaka kunisaidia. Nikasema hii ni nini sasa? Nilisubiri lisaa la kwanza, la pili, mpaka saa 2:30 ikafika asubuhi.
But it's not coming again message. Back again back.
Wakaja kuniambia ndege yangu imeshaondoka.
Thing. So I go, I waiting, I say, I don't see this my flight, this, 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 this. Nobody want to help me. Yes. What is this? Waiting 1 hour, 2 hours, I waiting this 8:30. And they say,
Nikasema kivipi tena? Mungu wangu, kimetokea nini tena? Nikasema Mungu, au hautaki niende Afrika? Ni kitu gani tena hiki?
God, you don't want me to Africa. Oh my goodness, what is this? Eh? So, and then come to one lady, she say,
Kuna dada mmoja alinifuata akaniambia, hautakiwi kukaa hapo, unaweza kuja hapa tuzungumze juu ya swala lako. Nikamuuliza kwa nini sitakiwi kukaa hapa. Basi akaanza kuongea kwa lugha yangu ninayoielewa. Nikaanza kusema nitafanyaje sasa? Akawa ananisikiliza na akanielewa vizuri sana tu. Sikununua chochote, bali yeye alichofanya ni kunibadilishia ndege. Hivyo ikanibidi nisubiri kwa masaa 27 mbele.
She helped me. I don't pay anything. She make only change this flight. So I waiting. I need waiting 27 hours. I don't sleep 2 days.
Sikulala kwa siku mbili kwa kweli.
I go
Yule mdada akaniambia, ndege hii ni kwa ajili ya Paris, hivyo natakiwa utoke kwenye mstari huu uende kwenye mstari mwingine. Kwa hiyo nilienda kwenye laini ya watu waliokuwa wanaenda Paris, basi nikatoka na kwenda kwenye mstari wangu. Nikakuta kila kitu kipo kwenye mpangilio na ndipo nikaja Kenya sasa. Nilipofika Kenya waliniuliza vipi, unataka uchukue laini ya simu? Sikuiona Safaricom, so nikanunua Airtel. Nilihitaji internet. Wakawa wanasema muone huyu mzungu. Na mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa. Kwa hiyo nilitumia kama $50 hivi kununua hiyo laini ya Airtel, maana nilikuwa sijui chochote. Hakuna mtu aliyeniambia ilikuwa inauzwaje.
I pay for Safaricom for this line $50 because I don't know. So nobody tell me how much this.
Je, hadithi yako na Frenki ilianza vipi?
Hey, this is another chapter. I don't want to open another.
Just open.
Huu ni ukurasa mwingine ambao sikutaka kuuongelea. Mnataka kujua kilichotokea?
What happened?
Itarudi nyuma kabisa.
So I entered
So nilienda mpaka Mumias huko Likuyani. Kule kulikuwa na rafiki yangu wa kike ambaye yeye pia ni mtu wa Jamhuri ya Czech. Alikuwa amenizidi kama miaka 10 hivi na alikuwa akiishi hapa Mumias. Alinunua vitu vingi sana pale nyumbani kwake baada ya mimi tu kufika. Akaniacha kwake kama mwezi mmoja hivi. Alininunulia kitanda na vitu vingi tu kwa ajili yangu. Akaenda Mombasa kumtembelea mtu fulani hivi. Alikaa huko akarudi baada ya mwezi mmoja. Akaniambia kwamba anataka kuishi Diani. Nikamwambia he, Diani? Akaniambia ndiyo. Hivyo akasema nimlipe kama 30,000 hivi ya Kenya ili aniuzie kila kitu pale ndani.
And then she say, I go back to, I want to live in Diani. Eh? Diani. So you pay me 30,000. This is my money. Pay me 30,000. You need buy everything because if you don't, you go to, I give you to street.
Alisema kama endapo sitomlipa basi vile vitu atawapa watu wa mtaani tu. Sikuwa mtu wa kutembea sana sehemu mbalimbali kwa sababu huwa sipendi kuzurura. Niliingia kwenye akaunti yangu nikamtumia zile pesa. Kwa hiyo akatoka kwenye nyumba na mpaka sasa kila kitu na kimiliki mimi.
I enjoy this life, this house 1 month alone.
Nilienjoy sana kukaa kwenye ile nyumba mwezi mmoja peke yangu. Mmoja wa marafiki wangu wa kike aliniambia, nina idea, kwa nini usimlete boyfriend wako hapa Kenya? Yaani alikuwa akimaanisha yule Mnigeria ambaye alikuwa akinisumbua ndio nimlete Kenya. Akasema nitakusaidia.
I will help
Rafiki yangu alitaka kunisaidia. Alikuwa akija nyumbani kwangu kila siku, anakula, anakunywa, anawaleta na watoto wake, na mimi nilikuwa nikiwasaidia kuwakea watoto wake kwa kila kitu. Lakini yule Mnigeria alinifanyia mambo ambayo hayakuwa sawa kabisa kwa upande wangu. Hivyo nilipinga, sikutaka kabisa aje Kenya.
Kwa sababu muda wote alikuwa akinitafuta kwa lengo la kumsaidia tu na kutafuna pesa zangu, na baada ya kuzitafuna anaondoka na kurudi tena siku atakapopata shida. Nikasema hapana, kwa sasa inatosha. Kwa hiyo nilienda na huyo mwanamke ambaye ni rafiki yangu mpaka Mombasa. Akaja na watu wawili. Tukakaa Nairobi kwa siku 4 hivi hadi 5, na baada ya hapo ndio tukarudi Mombasa. Mimi ndiye ambaye nilikuwa nikilipia kila kitu. Hakuna hata mmoja aliyeniambia usilipe hiyo nitalipa mimi. Badala yake walikuwa wakiniuliza kwamba utakuwa unatununulia kila kitu eh?
So, mom, you pay for us everything. We go here, they want to go dancing.
Basi tukaja hapa, wakawa wanaenda klabu kila siku. Nikatoa 40,000 za Kenya kutoka kwenye akaunti yangu. Yaani kila siku nilikuwa nikitoa 40,000 kwa ajili yao. Nikaja kuangalia akaunti yangu ya benki, nikaona salio langu limeshuka sana. Ila tulienjoy, lakini sitaki kuwazungumzia hao watu kwa sababu hawakuwa watu wazuri. Ila sawa tu, mimi nimeshawasamehe. Kwa hiyo tulirudi. Na alikuwa akiongea na mimi kwa ukali sana. Pale hotelini nilipoenda kulala, nilikuwa nikijulikana sana pale. Kila mtu alikuwa akinifahamu, lakini yeye akaanza kuniongelea vibaya. Kiukweli nilimblock na nikakaa mbali naye kabisa. Kuna mtu alikuja akanishauri kwamba nikae naye mbali kabisa, ni move on na maisha yangu. Kwenye ile nyumba tulikuwa tunaishi raia wawili wa kike kutokea Jamhuri ya Cheki. Kwa hiyo tulivyokutana tukaenda baa. Walisema wanataka kwenda kucheza disco. Mimi nikawaambia sawa, hamna shida, na walitaka niende nao kwa sababu waliniona nikiwa nalia na mawazo, so nikaenda nao, lakini siku hiyo nilikunywa maji tu, kisha tukawa tuna dance.
And then they go with me to, we go to bar. They want to go to dance. I say, okay, I go with you, because they see me, I cry, so they take me to, I drink water, we dancing. This coming one man come to me and say, hey.
Baada ya muda kuna mwanaume mmoja hivi akanifuata, akaanza kunitongoza, akawa ananiambia sasa, hey mambo, umependeza. Akawa anasema nataka kuwa rafiki yako, akawa anaongea bla bla nyingi pale. Nikamwambia hamna shida. Akanunulia bia, lakini nikamwambia kwamba mimi sitaki bia, nitakunywa maji tu. Akawa ananilazimisha sasa ninywe bia. Nikamwambia okay sawa. Basi nikanywa naye pale bia na baadaye akanipa namba yake ya simu. Kimoyomoyo nikawa nasema sasa, kwa sasa sitaki mwanaume, maana nipo kwenye kipindi kigumu sana, so sitaweza kuhandle matatizo mengine.
And problem, I don't want again problem.
Akaanza kunipigia na kuanza kunitongoza sasa. Akawa anasema ananipenda na anataka nifanye naye maisha. Aliongea maneno mengi sana, akawa anatuma message kwamba ananipenda na hatakuja kuniacha kama endapo nikikubali. Nikasema okay, huu ni ukurasa mwingine sasa. Nikamfungulia mlango, maana nilishamfungulia mlango mwanaume mwingine. Nikasema siwezi kuwa hukumu wanaume wote kwamba ni wabaya, huenda huyu akawa mwema. Hivyo nikaamua kumfungulia moyo. Kimoyomoyo nikawa ninasema huenda kwake kukawa kuna usalama. So nikaenda kukutana naye, tukaanza kudate. Akawa ananipigia simu kila siku, yani inaweza kufikia hata mara 50 kwa siku. So akawa anakuja nyumbani kwangu sana tu. Siku moja akaniambia utakuja kunitembelea kwangu? Nikawa sina jinsi, nikaenda kumtembelea sasa. Kabla ya kwenda pale kwake, nilipika ugali na mboga za majani, nikaongezea na nyama, nikapaki kwenye kitu kama ndoo hivi, kisha nikaweka ndani ya begi kwa ajili ya kwenda kumtembelea. Nikampigia simu bodaboda wangu akaja. Nikamwambia naomba unipeleke kwenye kijiji fulani hivi. Hivyo nikaenda kumtembelea huyo mwanaume. Baada ya kufika, nikakaa kwa muda, nikamwachia vile vitu, nikarudi na yule bodaboda wangu nyumbani. Na nilipofika nyumbani kwangu, nikamuuliza yule bodaboda, unamwonaje yule kijana kule tulikotoka?
How he look like this? Hey, I don't know. I don't know him, but maybe he's not bad person.
Akasema kiukweli simjui, lakini anaonekana kama ni mtu mwema. Nikamwambia basi sawa, vizuri. Baada ya mwezi mmoja hivi au miwili, akaniambia unajua nini, hautakiwi kulipa kodi, njoo uishi kwangu. Nikamwambia unajua kwako wewe hauna maji, hauna umeme. Akasema usijali, tutanunua tu kila kitu na mambo yote yatakuwa sawa. Nikamwambia unajua hatujakuwa pamoja kwa muda mrefu, so subiri kwanza, maana kwenye mapenzi yetu hatuna muda mrefu.
You want everything haraka, so I pay electricity, I pay water.
Yaani huyo mwanaume hakutaka kufanya vitu kwa subira, yeye alikuwa anataka hapo kwa hapo. So nikalipia umeme, maji, nikaidesign nyumba yake. Ilikuwa ya tofali tu bila lipu, yani kiufupi haikuwa nzuri sana. So nikafanya kila kitu kuiweka katika hali nzuri.
Nilitumia pesa nyingi sana kuikarabati nyumba hiyo. Yaani niliifanya ile nyumba kuwa nzuri sana. Kila kitu nilibadilisha na vitu vyote mule ndani niliweka vipya. So wakati pesa zilikuwa zinakaribia kuisha, nikamfungulia duka. Nikadesign duka likawa zuri, lakini sikushika hata shilingi moja iliyokuwa inaingia kwenye lile duka. Baada ya hapo kwangu mambo yakaanza kuwa magumu sana. Ikanibidi nirudi nchini kwangu kufanya kazi, na niliendelea kumsaidia zaidi na zaidi. Nilifanya hivyo kwa zaidi ya miaka 3. Basi nikawa ninamsaidia huku nikiwa ninafanya kazi. Nilikuwa nikimsaidia kila mwezi. Nilikuwa nikimtumia shilingi 40,000 za Kikenya kila mwezi, ambazo ni sawa na dola za Kimarekani 308.
40, sometimes 40,000.
Baada ya kipindi fulani nilirudi Kenya na nikaishi naye. Kuna mbwa ambaye nilimnunua kwa mzungu fulani hivi, na huyo mbwa nilimnunua kwa dola za Kimarekani 310. Ni mbwa gharama sana. Na yeye hakukompleni chochote zaidi ya kuniambia hamna shida, fuga tu mbwa, enjoy maisha yako. Huyo mbwa nilitoka naye huko, nikaja naye Kenya na nikaishi naye nyumbani. Basi wakati tunaishi pamoja, nilinunua mashine ya kufulia. Yeye alitaka TV, hivyo nilinunua kila kitu, yani TV, mashine ya kufulia, mafriji, yani kila kitu kikawa sawa hapa nyumbani. Lakini nikaja kugundua kuwa ni mlevi kupindukia.
But I find he going to drink.
Kiukweli niliumia sana, lakini nikasema sawa, hamna shida, nitaingia kwenye maombi kwa ajili ya jambo hili. Hata mchungaji wangu kutoka kule nchini kwangu nilimshirikisha jambo hili na alijiunga na mimi katika hayo maombi. Alikuwa akinitumia meseji za kuniongoza namna ya kuendelea kufanya maombi juu ya ulevi wa mwanaume wangu, na kadri nilivyokuwa nikiendelea kuomba, hatimaye aliacha pombe kabisa. Lakini niwe muwazi tu kuwa haikuwa rahisi hata kidogo, kwa sababu swala la kumbadilisha mtu sio jambo la siku moja wala mbili, ni jambo linalohitaji process na pia sio rahisi. Na zaidi ya yote, swala la kubadilika kwa mtu ni yeye mwenyewe mtu kuamua.
My country when I going to work,
Kwa hiyo nilimsaidia kwa njia nyingi sana, yeye mwenyewe, mama yake na familia yao kiujumla. Kwa hiyo kipindi niliporudi nchini kwangu kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii, nilikuwa nikimtumia 5,000 za Kikenya kila mwezi kwa ajili ya kumhudumia mbwa wangu. Yaani nilipokuwa naye mbali, mara kwa mara alikuwa akinitumia message akiniomba msaada. Lakini kuna siku nikamwambia, unajua nini, natamani ningekusaidia zaidi na zaidi, lakini nina jukumu la kupambania tiketi yangu ya ndege. Akaniambia usijali, utapata tu. Yaani huwezi kuamini, nilikuwa nikifanya kazi kwa bidii, lakini mwisho wa siku alikuja kunivunja moyo. Yaani hiko ni kitu ambacho sikukitarajia kabisa kwenye maisha yangu. Nilikuwa na akaunti yangu ya TikTok, lakini nilistopu kuposti kitu chochote kwa zaidi ya miezi 8. Na siku nilipoanza sasa mambo ya TikTok, ndipo nilipokutana na Frank. Alianza yeye kunitumia meseji. Nilifurahi sana kuona meseji yake kwa sababu mtandaoni kuna watu wengi sana, lakini yeye alinichagua mimi. Tukawa tunawasiliana kupitia TikTok kila siku, na hivyo ndivyo mahusiano yetu yalipoanza. Nilimpenda sana kwa sababu wakati nilipokuwa nikiongea naye nilikuwa nikijisikia hali ya tofauti sana. Nikatamani hata yeye angekuwa na uwezo wa kuziona hisia zangu kwa macho yake mwenyewe ili aweze kuelewa hisia zangu. Lakini mwisho wa siku aliweza kunielewa.
I see him, feel him like inside.
Ilona nilianza kumeet online.
Nilikutana na Ilona mtandaoni kupitia TikTok. Nilikuwa nikitembelea kwenye live za watu mbalimbali mara kwa mara. Wakati nikiscroll nilikuja nikakutana na live yake. Nikapita, lakini nikajikuta nikirudi kwenye live yake kumsikiliza anachoongea. Na nilipofika tu nikampa salamu, nikaijulia hali familia yake. Nakumbuka sikuongea maneno mengi zaidi ya kusema na kupenda. Unajua Waafrika tunapenda sana kuwa na wanawake wazungu na huwa tunachanganyikiwa tukiwaona mtandaoni. Naomba niongee jambo hili maana nimekuwa na matamanio ya kudeti na mzungu kwa muda mrefu. Nilikuwa nikitamani sana kuwa na mahusiano na mzungu, hasa ninapoona wengine wakiwa na wanawake wazungu. Na hali hiyo ilinifanya nijiulize mara mbili mbili, kwa nini mimi siwezi kuwa na mzungu? Basi wakati akiwa live niliweza kumtumia request ili niwe guest kwenye live yake, hivyo alikubali. Na baada ya hapo tulianza kuchati na nikamwambia tena kwamba nakupenda, lakini kusema ukweli, kwa wakati huo nilivyosema nakupenda haikutokea moyoni kabisa. Jambo la wazi kuhusu wazungu ni kwamba huwa wanahitaji muda Sio watu wa kukurupuka kufanya maamuzi. Mwanzoni alidhani nipo TikTok kwa ajili ya kuwazingua zingua tu watu mbalimbali, lakini niliendelea kuzungumza naye. Alikuwa anapitia mengi sana. Wakati mwingine akiwa live alikuwa akilia sana, lakini mimi nikawa sibanduki kwenye live yake. Nilikuwa nikikaa na kumsikiliza, na mwisho wa siku nikamuomba namba yake ya WhatsApp na yeye akanipa. Ndani ya dakika 30 tulikuwa tukitumiana meseji, na ndipo akaanza kunifungukia mambo mengi sana huku akiwa analia. Yaani aliniambia mambo mengi sana kuhusu maisha yake. Wewe ulikuwa na mtu mwingine wakati huo, sio? Na mambo tayari yalikuwa magumu kwako. Uliwezaje kuhandle vitu vyote hivi?
My mom say, sometimes
Mama yangu alisema kuna muda unaweza ukalia, wakati mwingine ukacheka. Kuna siku alikuja na kuniambia, kuna nini tena? Imekuwaje? Mbona unacheka? Tena unafurahi kweli? We ni mtu usiyetabirika kabisa. Akaniuliza nani alikupigia simu? Nikamwambia huyu ni rafiki yangu. Akasema rafiki yako ndio, lakini ni nani? Nikaambia anaitwa Frenki. Yeye hunifanya nifurahi kwa sababu amekuwa akinifariji muda wote. Wakati huo mama yangu alikuwa akijua kwamba ninaumia, lakini tabasamu lilikuwa limeshaanza kwenye moyo wangu. Kipindi cha nyuma alikuwa akiona analia mara kwa mara kwa sababu ya huyo ex-boyfriend wangu wa zamani. Kipindi nipo huko Jamhuri ya Czech,
hey, I want to
kitu pekee nilichokuwa ninataka ni kuja Kenya tu, na yote hayo ni kwa ajili ya kukutana na Frenki tu. Nilifanikiwa kurudi Kenya, lakini nilimwambia Frenki kwamba inabidi niende kwa ex-boyfriend wangu yule aliyekuwa anaishi Nairobi, kwa sababu nilitaka kusitisha uhusiano wangu na yeye. Nikamwambia Frenki kwamba kama huyo ex-boyfriend wangu hatokubali kubadilika, basi nitakuwa na yeye. Nilimpromise hivyo. Nikamwambia mimi sio muongo na sijawahi kudanganya wala sijawahi kuiba au kuchukua hata shilingi moja ya mtu. Kwa hiyo nilimwambia kwamba kama nikimpromise mtu juu ya jambo fulani, basi siwezi kuvunja ahadi hiyo. So nilipokuwa nchini kwangu kwa muda huo, nikajiandaa kwa ajili ya safari ya kurudi Kenya. Nikachukua tiketi kutoka jiji la Vienna mpaka Kisumu. Cha kushangaza, yani kila nikikanyaga Nairobi, basi yule ex-boyfriend wangu alikuwa akinipigia simu. So ndio maana sikutaka kuingia Nairobi. Nililifikiria sana swala hilo, nikasema hapana, nimetumia pesa zangu nyingi sana kwa ajili yake na sasa inatosha. Nikasema sina pesa za mchezo, maana nilimpa pesa nyingi sana na alikuangua akaunti zangu zote, kwa hiyo sikutaka ijirudie tena. Na wakati huo nilikuwa na pesa kidogo sana ambayo niliambulia kwenye kazi zangu, lakini huwezi amini, kipindi hiko niko naye, hata kama nilikuwa na pesa kidogo, nilikuwa nikimtumia nusu. Lakini cha ajabu yeye haoni ukubwa wowote juu ya jambo hilo. Nilipofika Kisumu, yani huwezi kuamini, sikuliona begi langu. Kiukweli nilichanganyikiwa sana. Nikasema inabidi niende Mombasa. Hayo yakawa ni mabadiliko ya lazima. Nikampigia simu Frenki na kumwambia kwamba inabidi niende Mombasa, lakini nilikuwa najua kabisa kwamba wala isingekuwa rahisi. Akili yangu ilichoka sana, ikabidi nimkabidhi Mungu kila kitu, maana Mungu ndiye anayetengeneza njia. Nikaenda kubadilisha ndege, badala ya kwenda Kisumu niende Mombasa. Lakini wakati huo sina begi langu, na baada ya kufika Mombasa ikabidi niende Mumias, na nikaenda Mumias na wakaniambia kwamba begi langu halipo.
To Mumias.
Wakapiga simu Kisumu, then wakapiga simu na Nairobi, kwa sababu nilisafiri kutokea Vienna mpaka Nairobi, kisha Nairobi mpaka Kisumu. Na pale Kisumu hakukuwa hata na mtu mmoja aliyekuwa akiniongoza pale airport.
This was in Nairobi.
Nikasubiri pale airport kwa masaa 20. Hakuna hata mmoja aliyenifuata kwa lengo la kunisaidia, maana hakuna mfanyakazi aliyetaka kuingia hasara. Lakini mwanadada mmoja akaniambia nimfuate. Kabla begi langu kupotea, hakuna hata mtu mmoja pale airport aliyeniambia kwamba ninatakiwa niwe na begi langu. Kwa hiyo sikuelewa utaratibu na nikaenda Kisumu bila begi langu. Siku iliyofuata tulirudi Kisumu kwa ajili ya kuchukua begi, na nilipofika nyumbani nilikuta vitu vyangu haviko kwenye mpangilio mzuri, na hiyo ni baada ya kulituma begi langu. Nilitumia muda mwingi sana kufanya usafi na kupangilia vitu vizuri pale nyumbani. Cha ajabu kuhusu huyo boyfriend wangu, alikuwa akinitafuta kipindi tu alipokuwa akihitaji pesa. Yaani muda wote yeye ni mtu wa kusema tu nataka hiki mara kile, na mimi nilikuwa ni mtu wa kumtumia pesa kila anapohitaji ili aende akanunue hivyo vitu vyake, na akiondoka ameondoka. Kukutafuta tena ni mpaka awe na shida. Na alipokuwa anatoka out kula bata, Kurudi kwake ilikuwa ni usiku wa manane, na akifika anakula.
You are at home.
Akimaliza kula tu nilikuwa nikitaka kuongea naye na nilikuwa nikimwambia juu ya tabia yake, lakini mwisho wa siku anasema mimi ni mwanamke tu, nitulie nyumbani nisimsumbue, na kuniambia hii ni nyumba yangu, shida iko wapi?
You go home. I look at home. Go at home. I come I want you live here. Don't bother
Sasa huwa namwambia kwani nipo hapa Kenya kwa ajili ya nyumba? Mimi nimeacha makazi yangu huko Jamhuri ya Czech, tena sio nyumba moja wala mbili.
And then I know it's something happened, but nothing like that.
So sipo hapa Kenya kwa ajili ya nyumba. Nahitaji kampani, nahitaji uwepo wa mume na mapenzi ya kweli. Na mimi nikamwambia kama unanipenda ni lazima utanipatia muda wako, na kama haunipendi nitakuacha peke yako.
Please. But he's not man. He's not
Yaani muda mwingi tulikuwa tukigombana, lakini nikawa navumilia tu hali hiyo.
Don't
Lakini mambo yalizidi kuwa mabaya kipindi nilipokuwa nchini kwangu.
You know what?
Rafiki yangu alikuwa akiniambia kwamba mume wangu sio mtu mzuri hata kidogo. Akawa ananiambia, kwa nini umekuwa ukimtumia pesa mara kwa mara? Usiwe unamtumia pesa.
You don't
Baada ya yeye kuniambia hivyo, nilianza kulia sana.
call me like please.
Nikasema nitafanya nini sasa?
Hey baby, how are you? Blah blah blah.
Rafiki yangu akaniambia, unajua nini?
Write me when you call me.
Nataka kukuonyesha kitu. Rafiki yangu akaanza kumtumia message kupitia Facebook huyo ex wangu.
So this my friend from my job. She started write to him.
Alimwandikia message Facebook na kumwambia hai, unaendeleaje?
Hi, how are you?
Baada ya hapo huyo mwanaume akajibu kwa kumwambia rafiki yangu, hai Eva, ninakupenda na kuhitaji kwenye maisha yangu. Rafiki yangu akamtumia picha yangu akamwambia, nimemwona huyo mwanamke kwenye Facebook yako, je, ni mke wako? Lakini huyo jamaa akasema hapana, huyo sio mke wangu, na ni hadithi ndefu sana nikisema nikuelezee.
But I find you have now, this is your wife. This is not my wife. This is not, this is a long story.
Rafiki yangu alinionyesha conversation zote hizo na nikashuhudia kwa macho yangu mwenyewe.
She sent it to boyfriend.
Nimeona message alizotuma mume wangu na message alizotuma rafiki yangu.
And send me. I said, what is that?
Basi mimi nikamfuadia zile chati zote huyo ex boyfriend wangu.
Oh, baby, this is she goes, hey, my friend, I am shit.
Nikamuuliza, unaweza kunielezea hii ina maana gani? Akaanza kujibu, oh baby, huyo mwanamke ni kichaa sana.
But my friend.
Rafiki yangu akamtafuta na kumuuliza, mimi ni kichaa?
So, my friend is not good man.
Na mwisho wa siku tukaja kugundua kwamba hakuwa mwanaume mzuri kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Not. So I come to
Na baada ya kuona hizo chati zao, nilihitaji kupata muda wa kuzungumza na yeye.
with him. So somebody called me from Mumias, Somalia,
Nikamuuliza hii ni nini sasa? Nikamwambia kuna mtu kutoka Mumias alinipigia simu pia na kuniambia unaletaga binti wa miaka 17 hapa nyumbani.
very black young man, like 17 girl.
Akaniambia sio kweli na eti nisiwaamini hao watu wanaoniambia hayo.
So, and don't believe people, blah, blah, blah. So I clean house, I find okay, a lot of
Wakati nilipokuwa nafanya usafi wa nyumba, nilikuta kondomu nyingi sana pale nyumbani. Kiukweli niliumia sana na nikaziweka juu ya kitanda. Nikasema hizi ni za nini sasa? Sikutaka kuzungumza naye kuhusu hizo kondomu, lakini akili yangu kwa muda huo ikawa inasema ni bora niachane naye, lakini niwe muwazi kwamba mambo hayo yalinifanya niumwe.
because I want to go now. But him daddy was sick. So I call Frank, hey,
So nikampigia simu Frank, nikamwambia Frank, sina furaha kabisa. Na wakati huo nilikuwa nikilia sana. Akili yangu ilikuwa ni kama vile imestaki, sikuweza kufanya lolote. Baada ya hapo nikamuuliza huyo ex wangu juu ya hizo kondom, lakini akaniambia kwamba inakuwaje namuuliza maswali ya ajabu na kujiliza wakati kuna msiba wa baba yake.
why you next to me?
Nikasema sawa, hamna shida. Akawa anasema tunatakiwa kupangilia maswala ya msiba na sio mizozo. Nikampigia simu Frank nikamwambia Frank, nikimaliza tu msiba nitakufuata, sitaki kuishi tena hapa.
I said, when I funeral, I don't want to be here.
One day I was on meeting with my workmate to make.
Siku moja nilikuwa kwenye mkutano na wafanyakazi wenzangu pamoja na bosi wetu.
One day, I was in a meeting with my team and our boss.
Ghafla nilipokea simu nikasikia habari yako, mimi ni Ilona.
Suddenly, I got a call from the Czech Republic.
Akaniambia una muda tuongee?
I picked up.
Nikamwambia hapana, kwa sasa nipo kwenye kikao, so nisubiri kama dakika 5 hivi ndio tutapata muda wa kuongea.
How are you? This is Ilona. We have a moment? I told her I was in a meeting and needed 5 minutes.
Na baada ya kikao kumalizika, niliweka bando ili niweze kumpigia.
As soon as we wrapped up, I bought bundles and called her back.
Alinikumbusha jambo nililokuwa nataka kumwambia. Binafsi nilimwambia kwamba nimeshajikatia tamaa kuwa mpenzi wako, so nataka tu kuwa rafiki yako.
She reminded me of something I had once wanted to tell her. But I said, I've given up on being your lover.
Na yeye akakubali. Lakini kwa wakati huo uhusiano wetu haukuwa wa kimapenzi, tulikuwa ni marafiki tu wa kawaida.
I just want to be your friend. She agreed. And from then on, our bond wasn't romantic.
Hivyo nikawa ni watu tu wa kupiga stori, kuzungumza habari mbalimbali.
It was just.
Akaniambia mambo mengi sana kuhusu maisha yake ya zamani kati yake na ex-boyfriend wake.
I just needed someone to talk to. She shared more about her past, with her ex-boyfriend.
Ilona alifanya kazi kwa miaka 4 na akampa huyo mwanaume kila kitu, pesa, muda wake, imani na mengine mengi.
She worked for 4 years and gave him everything: money, time, trust.
Lakini huyo mwanaume alitumia nafasi hiyo vibaya.
But he wasted it.
Alikuwa akitumia pesa za Ilona bila mpangilio wowote, na aliendelea kumfanyia uhuni Ilona kila siku.
She sent money after money, but he never improved. She was broken, and I could feel her pain.
Na ndiyo maana mwisho wa siku Ilona alivunjika moyo. Hata mimi niliumia, na ndiyo maana nimeamua kumfuta machozi. Alipokuwa na kuchiti, hiyo ndo ilikuwa sababu kamili ya kuondoka. Je, baada ya hapo ndo ulikutana na Frenki?
I say no.
Nilisema, Mungu, asante sana kwa mapito haya, na nikasema leo lazima niondoke.
To bus.
Nikapaki vitu vyangu, kisha nikazima simu, alafu nikafunga nyumba, nikaenda kuchukua bodaboda, nikamwambia nipeleke kwenye kituo cha mabasi.
Mobile, close house. I go
Na baada ya kufika kwenye kituo cha mabasi wakati huo nilikuta kumebakia mabasi mawili tu.
I enter.
Baada ya kuyaona nikasema, oh Mungu,
Oh my God, I go to Mombasa. I go, Frank, I coming, I coming. So
leo naenda Mombasa. Nikampigia simu Frank nikamwambia, Frank, ninakuja.
I go
Kwa hiyo nilikata ticket na nilikuwa nikitakiwa kuondoka baada ya masaa mawili, so nikarudi nyumbani kwanza.
to house.
Nikaoga, nikabadili nguo, nikachukua moja ya sufuria yangu ambayo nilikuwa nikiipenda sana, lakini haikuwa ghali sana.
Home,
Basi nilifungua begi langu nikachukua hiyo sufuria nikaiweka ndani.
I take one my sufuria.
Nikaenda Mombasa sasa. Nikamwambia mbwa wangu kuwa sitakuona tena.
This sufuria was expensive, but I buy this sufuria.
Nilikuwa nikimpenda sana na alikuwa anaitwa Kendi.
I open this sufuria.
Nikafunga nyumba nikaondoka. Nilikaa chini na ghafla nikaona moyo wangu umejawa na furaha isiyoelezeka.
I see my
Nilipiga picha nikamtumia huyo ex-boyfriend wangu na kumwambia kwamba ninaondoka.
close this, and I go. I sit down, and everything is from like big stones. Sit down. I move. I make photo. I send out this my boy photo. He call me. Where are you going?
Akanipigia simu na kuniuliza unaenda wapi? Nikamwambia ninaenda Mombasa.
You have money for travel?
Akasema unaenda bila mimi? Na mimi nikamuuliza una pesa ya kusafiria?
You don't have money for travel. Me, I want to enjoy.
Nikamwambia kama hauna pesa ya kusafiria, niache ni enjoy maisha yangu.
Okay. I don't see I
Kiukweli sijawahi kuona mwanaume kama Frenki. So baada ya kufika Mombasa, yeye alipokuwa anakuja kunipokea, nilijikuta nikicheka mwenyewe kwa sababu nilidhani ni mnene sana, lakini sivyo.
So when I when he come to call me, I start laughing because I think it's very, very big.
Na yeye pia alikuwa akidhani kwamba mimi ni mrefu, lakini kiukweli mimi ni mfupi.
It's not big.
Na tulipokutana nilimkumbatia na yeye pia alinikumbatia.
And he think about me, I'm very, very big, I'm short.
Nilijihisi kama nimekaa naye miaka mingi, lakini hapo ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza kukutana.
I feel like I
Sijawahi kupenda mwanaume kama ninavyompenda huyu Frenki, na ninaweza nikasema kwamba haya mapenzi yanaweza yakaniua, kwa sababu hata binti yangu huwa anasema, "Hey mama, utakuwa kichaa sasa, maana sio kwa kumpenda huko huyo kijana mdogo."
because my daughter say, hey mom, you are crazy because this is boy.
Lakini mimi huwa ninamwambia mapenzi ni uchizi ndiyo, wala sio uongo, na huenda yakaniua kabisa.
Be kill me this love me.
But mi niliamua nikampenda na roho yangu, sikutaka kuangalia age.
Licha ya mambo yote, niliamua kumpenda. Kwa kweli, sikujali umri wake au pesa zake. Mahusiano mengi huvunjika kwa sababu watu wanazingatia mali kuliko upendo halisi. Watu wengi wamekuwa wakitamani kuwa na wapenzi wa kizungu wakiwaza kwamba wote ni matajiri, lakini amini usiamini, hata hao wazungu pia wanafanya kazi sana ili kuzipata hizo pesa. Niseme tu nampenda sana na sitoweza kuja kumwacha. Ana umri wa mama yangu, lakini ndio menta wangu, mpenzi wangu, rafiki yangu. Watu wanasema anaonekana ni mkubwa kama mama yangu. Huo ndio ukweli, lakini ndio hivyo tena, ameshakuwa mpenzi wangu. Ikiwa watu wanataka kuwasiliana na nyie, wanawezaje kuwapata?
Kwenye TikTok account to follow kama Frank Ilona, Ilona Ilka Siskova, ama unaweza enda ukafollow Dangote Kenya. Hiyo ni my main account, na hii Ilona account tunatumia account moja na Ilona. Alafu kwenye YouTube account pia mtatufollow kama Ilona Frank, na mtapata story zetu, how we stay, how we live, how is our life. There are many people thinking that we live an expensive life, but we live cheap life, good life, happy life and very, very nice life. Hiyo ndio tunaishi hivyo. So katika Facebook pia unaweza kutupata katika Frank Dangote, na kila kitu itakuwa sawa. Mkipata hiyo page mjaribu kutufollow, mtakuwa mnapata updates nyingi sana kulingana na maisha yetu vile sisi tunaishi. Hii ni ile tumeelezea wakati tulipopatana, lakini tutakuja kuelezea vile tutakuwa sasa tunaishi, tunakaa namna gani, tunagombananga, tunachekanga, tunalianga. Mtakuja kujua mambo mengi. Asanteni sana.
Furaha ya mtu huanzishwa na yeye mwenyewe. Ilona aliamua kuanzisha furaha ya maisha yake baada ya kuamua kuachana na mwanaume wake ambaye siku zote alikuwa akimgeuzia mgongo na kutothamini uwepo wake kwake. Unaweza kuwa sehemu ya safari yao, wafollow, waunge mkono kwenye chaneli yao na kuwasaidia kusambaza video zao. Na pia usisahau kusambaza video hii kwa wengine. Mpenzi mtazamaji, usisahau kutuwekea komenti yako juu ya safari ya maisha ya mama huyu pamoja na Frank. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.